Zetu Ken, ni aje mzee?
Bado poa, vipi mzee wangu?
Harakati ziko fresh na kuona kabisa Na simu yetu mpya.
Mimi namshukuru Mungu pia. Mali yetu mpya bwana, nguvu kazi tumepata tambo.
Ndio mambo ya mitandaoni haya.
Alhamdulillah. Mambo ya mitandaoni tunajua.
10 na ngapi?
Hii 14 Pro Max.
Jamani, mimi niliona, unajua mimi kitu ambacho kilinishtua ni lile tangazo lile, majirani amkeni.
Mimi napenda, unajua mimi hela yangu naipata kwa shida. Alafu ukiangalia sikupata support yoyote, nilikuwa nataka support kwenye hili swala kupata simu, lakini sikufanyikiwa. Nikaona itapendeza. Nilipopambana mwenyewe nikafanyikiwa, ni bora kila mtu ajue kwamba nimepata, ni kwamba bwana jamaa alituomba kitu lakini tukamfelisha, ila kakinyakua bwana.
Okay. Hivi hii ni ya ngapi kutumia? Ni iPhone ya ngapi ya kutumia?
Mimi iPhone siwezi kuhesabu ni ya ngapi. Yaani mimi ndo simu yangu ambayo natumiaga. Toka kipindi hicho iPhone 6. Ndio nimetoka huko mpaka leo.
6, 7, 10 plus nini?
Alhamdulillah na nazidi kuja kwenye namba. Kwa hiyo yani mimi 7 6 7 8 X XR zote nimetumia. Mpaka 11 leo.
Leo wavuka 14 mzee.
Nimevuka mpaka hapa 14 Pro Max. Sio rahisi hapo ambapo Marekani wanatumia 11.
11, wengine ni Samsung kabisa.
Ila mimi kwenye vumbi hili nipo na ni wachache sana.
Sasa hapo kuna watu roho zimewakaa hivi.
Lazima ziwakae kwa sababu mtu anatafuta vitu vyako kwa nguvu. Unaonekana chizi, unaonekana vipi, lakini uchizi wangu mimi nataka nifanye vitu vikubwa kama hivi.
Ndio hiyo imechomoka kwenye box kabisa au mbona tujaona ulivyofungua box mzee?
Bwana, hii simu imetoka Marekani.
Ndio.
Kuna mtu ambaye aliagiziwa hii simu Marekani, lakini uwezo wake bwana aliona hawezi kuwa anahangaika na kitu na ana milioni 2 bwana. Akawa amenicheki tukaongea tukapunguzana, bwana nikampa 1,700,000 nikachukua mzigo Kinyamwezi.
Parefu sana mzee. Ila hongera sana, umepiga hatua kubwa sana hiyo.
Alhamdulillah, mimi namshukuru Mungu sana.
Hapo sasa umemwacha ndugu yako hapo Feko.
Hapa akai. Kweli hapa akai. Ndio ana simu lakini hapa aje baba.
Hapo asogei.
Hapa akai.
Yaani zikitajwa 14 akae mbali.
Yaani hata ikija challenge Nyarugusu ya kutangaza iPhone, bwana mimi natumia iPhone hii, mimi nitakaa nyuma sana, yeye atakuwa mbele.
Ndio. Ni atafuata. Yaani ni 13 Pro.
Na 14 lakini hapa akai tu.
Okay, ni 14 Pro.
Yeye anatumia Pro na hii Pro Max.
Okay.
Na mzidi vingi. Sio Pro Max hata kwa bei hapa asogei.
Sana.
Hata 15 Pro hapa asogei.
Kweli? Jamani.
Pro Max kubwa hii sana. 14 ina bei kubwa sana zaidi ya 15 Pro au Play.
Nakubali yes. Ya 15, 15 Pro plane zote hazigusi hapa.
Hapa hagusi kabisa kwa Pro Max.
Pro Max ni habari nyingine.
Ni habari nyingine Pro Max mzee wangu.
Sasa hivi kazi zinaondoka, zitaondoka sasa hapa.
Kwanza mimi nilikuwa nina hamu sana kununua simu kwa sababu ya kufanya kazi, maana nilikuwa mvivu, nilikuwa nafanya hata wiki mbili sifanyi kazi yoyote kutokana na simu.
Ndio.
Na simu za kuazima si unajua tena bwana, afu si content creator si
Ulikuwa unazima?
bwana mimi si unajua tena. Hapo content creator sisi tunakuwa tuna create vitu hapo. Unaweza kuona baiskeli ile pale, bwana ngoja ni create kitu kupitia baiskeli. Uta create vipi una simu?
Una simu.
Uanze kumpigia mtu mwenye simu yupo kwenye mishe zake.
Mwanangu njoo na simu.
Njoo na simu. Jao sana, nilikuwa nahangaika sana, ndio maana nilikuwa nataka sana kupata simu. Namshukuru Mungu nimepata tambo, kazi zangu zitaenda vizuri.
Okay. Turudi bwana kwenye mazingira yetu ya kawaida. Mimi nimeona kuna malalamiko. Sijaona ukimsapoti ndugu yako Nyagomani kwenye jambo lake. Hii ikoje hii?
Nyagomani kumsupport vipi?
Kumsapoti yani kwenye jambo lake. Yes, ana jambo lake, anafunga ndoa hivi karibuni hapa. Sasa mimi nimekutana na malalamiko sana, hata kwenye status zake pia ameandika baadhi ya vijembe kuonyesha kwamba kuna watu hawataki kumsupport. Nimeona Feko tayari ameanza. Wewe bado hujataka kuonyesha support yako.
Kumsupport mtu sio mpaka nichukue clip. Mbona kuna nani hapa, mimi tumecollaborate mpaka Instagram kule kuna video tumecollaborate ya kwangu, analetea kadi nimependa. Amenikuta na wanangu wote wamemsupport. Ile mbona ni support?
Ukiachana ile, yani mpaka yeye anaonekana kama ndo alilazimisha sasa, lakini before ya yale mambo yote wewe ulikuwa hujazungumza jambo lolote.
Mimi siwezi kuzungumza chochote nikiwa sijahusishwa kwa chochote. Huenda kamuhusisha Feko. So amefanya Feko alikuwepo na nani na Mbosso, nimeona wamefanya, lakini Mimi nilikuwa sijahusishwa, unajua. Na mimi hata mimi nilikuwa na shughuli yangu lakini hakuweza kutokea. Ila mimi siwezi kulipa kwamba kisa hajatokea nisitokee kwa kwake. Tukiwa wazima tutatokea na zawadi tutampa.
Okay.
Kinyamwezi tu.
Sawa, bwana, kuna mtu nilikaa naye tukawa tunaongea sasa kwamba wale washikaji kina Feko wale na Ken wanalipwa sana kwenye mitandao yao. Sasa mimi nikasema mimi lazima nitajaribu kufuatilia hili swala ili kwamba nipate huo ukweli. Natamani kujua kwa mwezi total revenue ambayo unaingiza. Yaani unaingizaga kiasi gani kwenye mitandao yako yote yani.
Bwana, kwanza mimi ngoja niongee na wewe nikiwa naonyesha, maana hapa bwana natakiwa tuwe tunaongea vitu Si unajua siongeongee tu kwamba niwadanganye watu.
Tunafanya mambo kwa ushahidi.
Hii ni TikTok hii. Hii ni TikTok. Ukija kuangalia hapa, tuanzie mwezi huu sawa? Huu si mwezi wa tano?
Mwezi wa tano ndio.
Mwezi wa tano, mwezi wa tano, mwezi wa tano. Mwezi wa tano, mwezi wa tano. Sasa ndio tuangalie pesa ambazo tumedraw. Hii hapa ilikuwa ni tarehe ngapi? Tarehe 17 mwezi wa 17, sawa?
Tarehe 17. Mwezi wa tano tarehe 17.
Hapa tumedraw $100, sawa? Ukishuka hapa, hizi ni zinazoingia, tunatafuta tunazotoa. 17, 17, hii hapa 18 pia pay. Si unaona hiyo?
Payout.
Tumetoa tena 100 hapo. Ni ndani ya mwezi huu. Hapa ukija, jamani, mbona simu kama inazingua? Hii ni 18.
100 tena hiyo.
Ukija 19 100 tena hiyo.
100.
Hapa ukija 20 tumedraw ngapi hapo?
45.
45, na hisi sijatoa tena nyingine. Hiyo ni TikTok. Hapo ukipiga hesabu za haraka haraka tumetoa 300 na ngapi hapo?
Kama 400 sio 300. Kama 440 na ngapi?
Na ngapi hapo? Hiyo ni dola hiyo. Ukija kwa shilingi milioni na kitu tumeenda. Facebook huku bwana. Facebook na miezi kama miwili sijatoa hela yoyote. Lakini hela ipo. Na tunatoaga, so siwezi kupiga. Mimi nalipo na mitandao miwili tu, TikTok na Facebook.
Facebook. Insta bado.
Insta bado mimi bado.
Jamani, mambo ni kwa ushahidi kweli kweli. Huyu mshikaji ni kweli anapata hii hela. Sio mdomo mdomo tu. Mimi bwana nilikuwa najua ni porojo. Nilikuwa najua mnapiga porojo.
Ndio maana nikakwambia mimi simu nimejipambania mwenyewe. Mimi nashukuru tu watu ambao wananisupport, wananifuatilia. Nawashukuru sana kwa sababu bila wao hata hapa nisingefika. Japokuwa sijasupport kwamba bwana chukua, ila kwa wanaonisupport kwa kunifuatilia ya hivyo yani ndio wamenifikisha hapa.
Bwana watu kuna watu walikuwa wanaona kwamba mambo ni porojo. Kumbe hela inatoka. Yaani inatoka kabisa.
Hela inatoka kabisa. Inatoka. Yaani hata sasa hivi naweza nikadraw hii ambayo umeiona hapo dola ngapi naweza kudraw.
Inaendelea, toa tu hapo. High school zima. Da, see. Hoya, kuna watu wanamiliki hela kimya kimya yani, na kwa mazingira haya unapiga hela ndefu sana. Ndio maana Kenny mavazi hayakati, ni kila fashion ni mtu anayo.
Yes, namshukuru Mungu mwanangu, kusema kweli mitandao inatupeleka, maana sisi hatuna kazi ukiangalia, na Nyarugusu kazi hamna inayotulipa.
Yeah.
Kwa hiyo tunatakiwa tutumie akili za kujitoa utu ili upate kitu. Ndio maana sisi tunajitoa utu ili tufanye vitu. Unajua mimi nina familia, mke atataka kula hichi nini, sasa usipotafuta utaonekana tena bwege huko mwenye.
Kweli kabisa.
Kwa ukitembea kwenye matembezi huko mwanamke anaona kwamba unamchiti unamtafutia, ila ukikaa ndani tena hana chochote unaonekana bwege, mwanaume gani anashinda ndani. Kwa hiyo hivyo ndugu yangu, tunatakiwa kupambana, tunapambana, mshukuru Mungu kweli tunaona tunachokifanya. Yeah.
Vipi kwenye alikualika Nyagomani? Bila shaka inawezekana unaweza ukawa kwenye moyo wako ulikuwa alikuja akakualika, lakini ndani ya moyo wako ukasema kwamba mimi sitokei kule. Wewe umejipangaje? Ni kwamba utatokea kule au itakuwaje? Na kuna ofa ambayo alitoa ndugu yako akasema atakayependeza kumzidi siku hiyo atakuwa na kitu ambacho atafanya kwa ajili yake.
Kwanza hapo kwenye swala la kusema kwamba mimi nilikuwa na kitu sema kwa kweli nilikuwa na kitu moyoni kwa sababu mimi mshikaji nilimwalika, unajua kama familia nimealika Kiliwi yote. Siku ya tukio wangu hamna mtu aliyetokea kwa kweli, lakini akina Midosho nani nani wote walitokea. Ambao kutokea ni Kiliwi. Mimi alinipigia simu siku hiyo hiyo ya tukio kwamba ndugu yangu mimi au aliyenipigia simu anaitwa Janja. Janja ndo alinipigia simu kwamba anaumwa.
Bwana blaza Nyagomani anaumwa kwao atutokee. Nikasema Kinyamwezi. Hapo ndo natoka sasa. Nikakaa nikasubiri labda si mwanangu si anaumwa, labda baada ya tukio atakuja kunicheki. Ila mwanangu hakutokea. Mimi nilikuwa nipige chini toilet, maana kukaa na nafikiria vile vitu, nikapiga chini. Nilikuwa na kitu kwa kiukweli, mimi sipendi kuwa mnafiki. Kiukweli kabisa nilikuwa na kitu nasema kwamba Nyago kawa dogo zuu, mimi sitokei.
Kilikuwepo.
Na wanangu wote mimi niliwaambia kwamba mimi sitotokea kwenye swala la Nyago.
Sitokei.
Lakini nikaja kuona sasa mambo yataenda tutakaa hivi mpaka lini? Sio kwamba mimi na kinyongo naye, hatuna bifu, hatujagombana, hatujajibizana vibaya. Lakini ile tu kwamba mtu unakuwa unajifeel vibaya mwanako hajaja kwenye shughuli yako. Hata kama hutokuja na chochote, lakini uwepo wako unakuwa ni kitu kingine, si unajua? Yeah.
Kuna yule dada yetu ambaye unampostigi postigi yule Zuu, yuko wapi? Natamani nikutanishe naye. Hii ni live kabisa hapa.
Live hapa, yule yupo Kigoma, nishi Kigoma kwao. Akija hivi ndo unafanyaga clip, anarudi zake. Lakini yeye aishi hapa Nyarugusu.
Ni mtu wa town.
Na nataka nigusie kwanza swala la mavazi, kusema mavazi kwamba atakaye mimi kwanza so mvaaji kusema kwamba mimi ni modo. Kwamba nitaenda kule itishe sijui.
Wewe sio malume.
Kwanza mimi mimi sio. Hata mimi malume modo aniwezi mimi. Malume aniwezi. Kwa hiyo mimi sio modo, tutavaa tu tutakachojaliwa na Mwenyezi Mungu. Na tutazingatia bwana, tutaki kwenda kinyonge, tutavaa. Nyago pia mimi kwa mavazi haniwezi, naweza kusema hivyo, kwa mavazi haniwezi.
Okay.
Kwa hiyo mdomo anapelekea wengine, labda sio mimi. Tutatokea atakachotubariki Mwenyezi Mungu, tutavaa. Tukipendeza basi tutapendeza, tusipoua Kinyamwezi.
Nakubali. Tumalize na ile hapa. Wewe sasa hivi mitandao unaielewa vizuri sana. Unajua namna ambao unajua pa kuingilia na pa kutokea. Natamani uambie vijana ambao wenyewe wanapambana lakini hawawezi kutoboa, hawalipwi, hawafanyi kitu chochote. Yaani hadi kuna muda wanakata tamaa. Natamani uongee nao hao pia, lakini tuambie pia neno la mwisho kuhusiana na shemeji. Je, tayari ana kibendi au hayo mambo ni asiri?
Naweza kusema kwamba vijana wanaopambana kwenye mitandao bwana, mitandao haitakiwi kukatiwa tamaa, kwa sababu hata sisi tulianza.
Ndio.
Mimi mwanangu Feko ndo alianza kulipwa kabla yangu Facebook.
Okay.
Na mimi akaunti yangu ilikuwa ni kubwa zaidi yake. Mimi hii akaunti ninayotumia hii mpya hii ya kwangu ilikuwa ni kubwa zaidi yake, lakini nikashangaa ikaanza kulipwa kabla yangu, nikasema hai nini?
Nakumbuka.
Kama viewers zinapata wengi sana. Namba zinao wengi sana, ukiangalia hata followers ni wengi. Hii nini? Nikaendelea kupambana kupambana, nikakata tamaa. Bwana, akaunti yangu ile nikawa niliuza kwa mwana mmoja anaitwa Junda. Yupo nani Canada kule.
Okay, ndo ile Junda anatumia hiyo.
Junda anatumia akaunti yangu na followers sijui 80 na ngapi, sijui ngapi.
Sasa mbona kuna kipindi Junda alikuwa anawaponda?
Yaani kipindi kile anatuponda nice, nilikuwa tayari nimempa akaunti ya. Sasa mtu kukuponda ndugu yangu kawaida, afu natafuta mi mtu kunitukana mimi siwazi.
Okay.
Kwa hiyo nikawa nimeuza akaunti kutokana na nini?
Hailipi.
Hailipi, nikawa nimeuza akaunti. Ila Junda alivyoposti kama posti ngapi? Yaani nimemuuzia baada ya wiki ikawa inalipa. Niliumia sana. Lakini akaunti yangu nyingine ambayo nilifungua haikuchukua muda tena, ilianza kulipwa na K ambao ni followers K2. Nikawa nimeanza kulipwa tayari. Mpaka sasa hivi nashukuru Mungu ina K22, sio mzaa nilipotoka mpaka sasa hivi. Kwa hiyo swala la mtandao huwezi kujikatia tamaa kwenye mtandao. We posti tu vitu vyako, ongeza ujuzi. Ipo siku utapata video ambayo itatembea sana, itapiga mpaka milioni, utashangaa mwenyewe.
Ndoka hiyo.
Umeona? Kwa hiyo swala la mtandao bwana huwezi kulikatia tamaa, waendelee kupambana tu. Maisha yetu ndo haya, sisi wenyewe tumeanza kelele kelele hizo mpaka sasa hivi tupo hapo, unakuja kunioji vitu kama hivyo. Waendelee kupambana. Mimi napenda sana tuwe wengi wengi ambao tunapambana, tunalipwa ili hata kuwaomba ndugu zetu wa Ulaya huko, maendeleo yetu tuache kuombaomba, si unajua?
Ili maendeleo kuombaomba mambo
Tupunguze.
Na la mwisho kabisa, shemeji vipi? Ni miezi imeenda sasa. Kibendi kipo au bado bado kidogo tu, au tuachane kabisa na hayo mambo ya kuuliza masuala ya mimba?
Mimi naona hayaleti faida yoyote masuala.
Lakini kipo?
Haileti faida, ni kikiwepo mtakiona. Mimba haijawahi kwenda nyuma, inaenda mbele. Kwa hiyo ikiwemo mtaona tu mimba hiyo hapo bwana. Kwa haileti faida kuzungumzia swala la mimba hapa.
Sawa bwana, stories zimekuwa nyingi sana. Tukiendelea hapa sidhani kama tutamaliza leo, lakini nikuombe tu usiache kusubscribe, nenda kule Facebook andika Kenny Mtu Safi. TikTok ni Kenny Mtu Safi, utamkuta kule mshikaji, mtapiga story. Kama kuna kitu unataka kusupport basi utasupporti. Mimi naitwaga Mtu na Nusu. Facebook, Instagram ni official_mtu na nusu. Bye bye.